Kupongeza sana Emmanuel, mtumishi wa Mungu, lakini mkulima kijana Tanzania na Afrika, lakini Afrika Mashariki.
Amen. Amen. Amen.
Nitumie fursa hii kwanza kumshukuru Mungu sana kwa ajili yako kwa kukubali kuja kwenye hii panel discussion, kwa sababu nilitamani sana kuzungumza wewe kama wewe.
Amen. Amen.
Tumezoea watu wanaoitwa makocha, watu motivational speaker ambao wanaweza wakaongea na wenyewe kwao hata maua hapo nje hajapanda.
Hapo sasa.
Wengine, sio wote lakini baadhi. Lakini wewe umepractice, umefanya hiyo kazi ya agriculture na hasa agrobusiness, kilimo cha kibiashara, na ambacho ndicho ambacho nazungumza hapa.
Yes.
Sasa kimsingi tumeona zaidi ya mara nyingi kilimo kikiwa watu wanalima wazee, ha? Yaani watu walio labda waliostaafu, retired officers ambao wamemaliza kufanya kazi wanarudi vijijini. Wengine hata hawakuwahi kutoka kule kijijini tangu, ni wazazi wetu, ni bibi, ni babu wanalima. Na kwa bahati mbaya sana, walio wengi waliosoma, hata wengine wamesoma university nzuri kama chuo kikuu cha SUA, wanamaliza vizuri, wamesoma agrobusiness vizuri, lakini wanakuja kuwa madalali hapa Ubungo, kule stendi ya Magufuli, sijui kwenye soko la nini hapa mahakama ya ndizi au whatever, na masoko mengine, na kwa Mama John Mbeya, Kiboriloni, Moshi, wanakuwepo pale.
Yes. Amen.
Wao wanasubiri fuso zije alafu wadalalie, na wamesoma kilimo na hawaendi shamba, na wanasubiri bibi anayekula ugoro kule Singida, anayeumwa na mgongo, alime alizeti. Yeye kijana anakuwa dalali hapa mjini, anasubiri kuja kudalalia hilo dumu. Bibi afuge kuku wa kienyeji kule Singida, yeye abaki hapa mjini anakuja kudalalia. Ndio madalali wengi wengi madalali wako hivyo, na wengine ni vijana wazuri sana, wana nguvu, na wengine pengine wamekaa hapa kwenye hii Youth Overnight, wako hapa wanapenda chipsi, wanapenda kuku wa kienyeji, wanapenda supu, lakini wanasubiri huyo bibi wa Singida afanye hizo kazi, alafu wao wawepo hapa mjini. Na akifika hotelini anauliza kuna kuku wa kienyeji, kuna supu wa kuku wa kienyeji, kwa mama ntilie kuna supu wa kuku wa kienyeji. Na ni kijana mwenye uwezo mkubwa wa kuweza kufanya mambo. Sasa mimi hata tulipokuwa tuna discuss kwenye ofisi yangu ya kichungaji kukutafuta, ni kwa sababu wewe umeonekana ni kijana wa Kiafrika, una elimu, alafu uko mjini, alafu una hela, alafu unapendeza kama hivi.
Yes. Amen. Yes. Yeah, kabisa.
Yaani unaona hata hizo araba hivi kama hivyo, unaona? Kama hivi. Yaani unapendeza, una influence, una influence kubwa.
Amen. Amen.
Juzi nafikiri tulikutana Ikulu mimi na wewe.
Kama kawaida.
Yeah. Una influence kubwa na unafanya kilimo.
Amen.
Sasa mimi na mambo mawili hapa. Kitu cha kwanza nachotaka kukuuliza, unajisikiaje unapokuwa mkulima unaishi Dar es Salaam na maisha yanaenda na kilimo kule kinafanyika? We binafsi unataka kuambia nini hawa vijana kwamba mtu akisikia kilimo anafikiri kwamba lazima kakae porini, maisha yake yawe porini, kila kitu kiwe porini. Unawezaje wewe kumanage kuwepo hapa Dar es Salaam, una mke, una kanisa, una watoto, una mambo yako mengine, una career yako hiyo ya kuchekesha au usanii, una mambo mengi mengi tu unayafahamu na mengine sitaki kuyataja hapo. Si unajua yale mengine ambayo sio lazima tuzungumze publicly.
Amen.
Lakini yote unayamanage na kilimo kinaenda. Unawezaje kuambia hawa vijana wafanye nini ili angalau mambo mengine yaende? Maisha wengi wamekwama hapa vibaya mno.
Amen. So, asante sana Pastor. Nataka niwaambie hivi ndugu zangu mlioko hapa, lakini tuna wengi wanaotufuatilia kutoka nchi mbalimbali, na bahati nzuri mimi nimepata nafasi ya kuweko Marekani mara kadhaa, na tuna watu wengi sasa hivi kutoka Marekani ambao wanalima. You can imagine baba, sio tu mimi niko hapa da, kuna watu wako Marekani wanalima. Kwa hiyo kuwa hapa da ni kama tu niko shambani vile vile. Lakini niwaambie tu wanangu kwamba Kinachofanyika kwenye kilimo, kilimo sio kama gari kwamba ili litembee lazima ukae hapo unanyongolota usukani. Unaweza ukalima pia kwa remote. Yaani imagine mimi niko hapa. Kilimo kwanza cha kwa mfano tuseme mpunga, kila kitu kinaeleweka. Yaani ile biashara ya kusema kuna mtu ataniibia ni akili tu ya kuwaza kimjini mjini, lakini kila kitu kinaeleweka. Kwa kifupi, eka moja ina vipimo ambavyo wakati wa kufanya kazi eka moja inagawanywa kwenye vipimo 10, tunaita 20 kwa 20. So kama eka moja ndio hii, maana yake ukikata humu ndani unapata vibox 10, ambavyo hivyo vibox 10 unaajiri watu wa kufanya kwenye hivyo vibox kwa 10,000 10,000. Kwa hiyo kama ni kupanda, yani uko town unajua kabisa eka yangu napanda kwa 100,000. Hata wafanyaje, yani ni laki. Hakuna cha kusema imefika 300,000, unajua 100,000. Kwa sababu hicho kipimo ni cha 10. Sasa kwa mazingira haya inakuwezesha unakaa town, alafu una shamba lako kule. So huku town unaendelea kufanya kazi yako unayofanya, alafu huo mshahara ndio unakuwezesha kuajiri watu waendelee kukufanyia kazi ya shamba lako kule ambako unalima. Na nataka nikuhakikishie maeneo ambayo yanakuhitaji sana kuwepo kwa wewe mkulima ni unahitajika kuweko shambani mara tatu tu kabla uvune. Mara ya kwanza unahitajika kuweko ni wakati wa kupanda. Kwa hiyo wakati wa kupanda ni lazima uweko pale kwa sababu wapandaji wanalipwa kwa hivyo vipimo. So ukiwepo maana yake unasimamia upandaji wa pande vizuri. That's number one. Number two, wakati wa kumwaga mbolea. Kwa hiyo kama unaweza ukaibiwa shambani ni kipindi cha kumwaga mbolea. Kwa sababu mtu akisema nimemwaga mbolea wakati hajamwaga hautajua. So ni lazima uweko pale. Na mfuko mmoja wa mbolea ukiibwa kwenye eka moja lazima mazao yatakuwa machache. Kwa hiyo wakati wa mbolea lazima uweko hapo unasimamia. Mkiona kwenye clip zangu za shambani, mimi mara zote nazoenda shambani sio tu nakaa kwenye tuta, wakati wa kupanda na mimi niko hapo kupanda. Na hii inanisaidia kwa mfano wakati wa kupanda kila mtu anapanda huko, mashamba yako mengi sana. Kuna mtu akifikiria shamba anafikiri ni kaeneo tu haka. Sasa eneo hilo la shamba lililoko ukubwa wake labda tunaweza kusema labda kutoka Mwenge hadi Tazara kwa urefu wa mashamba ya watu kwenda hivi, alafu kwenda huko sijui hadi Mbezi, kwenda huku hadi Posta huko, ili eneo lote lina mashamba ya watu. Kwa hiyo time ya kupanda ni wote mnapanda na wanapanda watu. Kwa hiyo kuna ile hali ya ikifika time ya kupanda unaenda, kuna sehemu panaitwa Ubungo huko huko kijijini, kuna Ubungo ya kijijini. Then mnaanza kupiga debe, yani wewe una kodi kenta yako unaisimamisha hapa, alafu unaanza kupiga debe ya watu kuja kupanda kwenye shamba lako. Sasa si unajua zile mambo za kijijini. So mimi ikifika time ya kupanda, nikienda hapo kwanza mimi nachukuaga mafuso kama 4. Unajua kuna watu sasa kupanda utachelewa kazini nini. Sasa fikiria mimi naweza kupanda heka 100. Naweza kupanda heka 100 kwa siku moja. Heka 100. Yaani kuna watu vile Ubungo unaonaga pale pamejaa, yani najaribu kukadiria eneo ambalo unaonaga watu vijana wamejaa wengi. Kwa hiyo hata kijijini kuna vijana wengi wamejaa, lakini hawalimi, wanapiga tu hizo kazi za kupanda, wanaendelea na maisha yao. Wakimaliza kupanda wanarudi vijijini huko walikotokea. Sasa kama unaweza kupanda eka 100 kwa siku moja, maana yake unaweza ukafanya kilimo ukiwa una majukumu yako town. It's just siku moja tu unaenda. Sasa hivi Air Tanzania inashuka pale Mbeya town. Kutoka Air Tanzania inapokushushia hadi kwenda shambani ni nusu saa. Kwa hiyo unashuka na Air Tanzania asubuhi, unachukua gari nusu saa huko shambani, unafanya kazi zako. Air Tanzania ya usiku unapanda tena unarudi town, eka 100 zimeisha. Isipo ili ufanye hivyo mwanawane inabidi uwe na swaga. Mnaelewa swaga? So kwa mfano mimi nikienda pale napigaga hesabu kipimo kile ni 10,000 kimoja kukipanda. Alafu napiga hesabu nikiongeza na soda moja baba ya jelo, kwa hiyo 10,500. Kwa hiyo mimi naambia wakati wa kupiga debe naambia haya jamani, Masanja anapanda leo kipimo na soda moja, kipimo soda. Kwa nini wasijai fuso zote? Kwa hiyo hizo kila sehemu najua unaita mbinu. Kwa hiyo mimi watu wakijuaga napanda, watu wengine wataniachia kwanza nipande. Kwa hiyo najaribu kusema kwamba wewe unafanya kazi hapa town, piga hesabu. Kama nimekwambia investment ya eka moja ni milioni 1, na ukumbuke sio milioni 1 unayoweka atipa. Yaani inaenda mdogo mdogo hiyo milioni mpaka wakati wa kuvuna. Haujaweza tu, kwa sababu ukumbuke unavyoanza tu unahitaji kuwa kama na 200,000 ili ukodi shamba na uwe na 100,000 pia ya kupandia.
Sasa si mshahara wa mwezi huo mmoja, unarudi tena town, unaendelea na kazi zako, unakusanya hela. Mwezi wa pili unavyopata hiyo hela hadi mwezi ufike ni muda wa kupalilia. Unatoa tena kalaki moja, kanaenda kanapalilia shamba. Unarudi town, unaendelea na kazi zako. Unakusanya tena 100,000, time imefika ya mbolea, unamwaga mbolea, unarudi. Kwa hiyo milioni 1, lakini utaitumia hiyo milioni 1 kwa miezi 6, investment ya miezi 6. Kwa hiyo sio milioni 1 uwe nayo cash kwa sababu unaiweka mara moja, no. Ndio uzuri wa kilimo kwamba una milioni lakini unaiweka kidogo kidogo kwa miezi 6, unajikuta umeimaliza hiyo milioni 1, lakini unavuna huo mpunga. Alafu kuja kwenye biashara, nisikilize vizuri. Mkulima unaweza ukalima, ukivuna unauza mpunga hapo hapo shambani. Kwa sababu wanunuzi, kuna mtu anasema soko likoje? Yaani unavyovuna kuna watu wako barabarani hivi wanapita, vipi? Tuchukue, unaona naweka store. Tuchukue, naweka store. Kwa hiyo unaweza ukavuna leo na usiweke hata, usinunue hata mfuko wa kuwekea. Yaani unauza huko shambani. Hiyo ni option 1. Option 2, unaweza kuvuna, unakuja unaukoboa, unakuwa mchele, alafu unauza mchele. Kwa hiyo kila hatua ina gharama inaongezeka. Kwa hiyo ukivuna na uze mpunga, hela itakuwa ndogo kiasi chake. Ukikoboa uwe mchele, hela itapanda. Hiyo unauzia kijijini. Ukiutoa mchele kijijini ulete Dar, ndio hii ambayo pastor alikuwa anasema. Kuna watu wako tu hapa Dar hawataki kwenda kulima, wanasubiri wewe ulime, ukoboe, ulete Dar, wao wauuzie hapa Dar. Na nani angefanya biashara isiyolipa? Maana yake huyu mzee ambaye anabaki hapa town, ambaye hataki kwenda kulima, anataka uje hapa uchukue auze, ana faida anapata. Sasa mimi niliwaza namna moja. Mara ya kwanza nilikuwa nauza mpunga, nikapiga hesabu nikasema, mbona kuna watu wananunua mpunga wanakuja wanaleta Dar mchele, ngoja nijaribishe. Nikauleta Dar. Alafu wakati nauza mchele nikasema, mbona kuna watu wananunua kwangu mchele, wanaufanyaje? Nikajua wanaupika. Nikafungua ofisi inaitwa Masanja Walinyama, nikawa napika mwenyewe. Imagine naulima na ukoboa unakuwa mchele, na uleta Dar na upika. Sijui unanielewa. Alafu nikawa najiuliza, mbona kama mtu anakula anapata tabasamu? Nikajaribisha nakula, sasa huwezi kula eka 100. Sasa unaona vile ambavyo unaenda stage kwa stage. Kwa hiyo unaipata hela ya mkulima, unaipata hela ya mnunuzi anayenunua, unaipata hela ya msafirishaji anayeletaga Dar, unaipata hela ya anayeuzaga mchele Dar, unaipata hela ya mama ntilie. Unazikusanya hizo zote. Hawajakuita Freemason mwanangu?
Ongeza makofi kwa ajili ya Ima.
Labda Uncle Jimmy, hili la kilimo ni la msingi sana kwa sababu ni hela nje nje hii.
Na mchungaji, kuna maswali nayaona hapa kwa watu wanatuuliza kupitia kwenye YouTube channel.
Yeah. Yeah.
Itakuwa ni vizuri tukiuliza kwa sababu Ima anakimbia.
Na hapa tunaenda karibu watu 700 sasa wako na sisi online.
Yes, yes.
Yeah.
Karibu mchungaji.
Yeah, labda ni kwanza kuna mmoja anauliza, nafikiri from America hapa, anasema je, haya makampuni ya kuwekeza share kwenye kilimo ni ya kuaminika? Tusaidie sana Mr. Masanja ili tuweze kuyajua hayo makampuni na ni yapi ambayo yana influence au yanaaminika zaidi, pengine utatajia baadaye. Lakini mimi nataka nirudi kwako kwa sababu hili la kilimo ni jambo jema sana. Kwanza Masanja mkulima kijana, waziri wa kilimo Bashe kijana, Mheshimiwa Bashe kijana.
Yes.
Ninafurahia kuona vijana wa Kiafrika, vijana wa Kitanzania ambao wanaangalia juu ya kilimo. Na sisi tunaoangalia na kujifunza sana juu ya uchumi wa dunia, tunajua kwa hakika ya kwamba chakula ni basic need, ni kitu cha lazima, na kila mtu ni mteja wa chakula, na hauwezi kugusa chakula ukabakia kama ulivyo, hicho kitu ambacho hakiwezekani.
Yes. Kabisa.
Sasa mimi nina mambo machache hapa.
Yes.
Jambo la kwanza, ulianza na nusu eka, umetuambia.
Yes.
Ulianzia nusu eka na umeendelea hatua kwa hatua. Lakini ningetaka kujua kwa sasa, yani mwaka huu umelima eka ngapi?
200. Mwaka huu 200.
Pigeni basi makofi yanayoeleweka jamani. Mwaka huu amelima ekari 200.
Yeah.
Ekari 200. Kijana mdogo wa Kitanzania ambaye saa zote unajua tu Masanja yuko mjini. Yaani unajua kuna wengine hata wewe hawajui kwenu wala mtaa unakoishi wala haijulikani kwamba umeamka wala umelala. Lakini huyu jamaa tunamfuatilia, tunajua leo yuko hapa, leo yuko hapa. Lakini muda mwingi yuko hapa, lakini ameweza kumanage kwa umri wake ekari 200. Huyu ni kijana mmoja wa Kitanzania. Hivi tungepata vijana 10, vijana 20, vijana 100, vijana 1000 au ninyi wote vijana 2000, 5000, 10,000, tukapata watu wa namna hiyo ambao wanaweza wakalima. Nataka nikuambie dunia nzima inahitaji chakula. Dunia nzima, Kila siku. Profesa wa university anahitaji chakula. Sijui engineer anahitaji chakula. Daktari akimaliza kupasua Muhimbili anahitaji chakula. Na mgonjwa mwenyewe
Yes.
akimaliza kupasuliwa naye anahitaji chakula. Kwa hiyo mimi nitumie fursa hii kwanza kukupongeza sana kwa hapo ulipofikia.
Asante sana.
Ekari 200 ni kijiji.
Lakini pia baba, lakini pia mchungaji, yani ekari 200 tunasemea si tukiwa town.
Sio eneo dogo.
Yani mimi nikienda huko kijijini sistahili hata kusema kwa watu nina 200. Yani huko baba kuna watu wanalima. Yani kwanza ukisema unalima eka 200 watu wanageuka wanaambia, what are you talking about? Yeah, 200.
Kuna wanaolima tena kuliko wewe.
Unamwambia nani 200 huko? Ndio hii baba ambayo nasema tukikaa town kuna watu hawaelewi vitu vinaendelea kijijini. Hivi can you imagine kuna watu kadhaa, yani sio mtu, watu kadhaa pale kijijini ambako mimi na uto tuweka tuchache. Jamaa wanalima to the point unaona wanajenga store, ile go down la kuwekea mpunga wao, semi trailer inazungusha. Yani semi trailer inaingia ndani, inapiga nolinda, inapiga round about ndani ya store ya mtu.
Inaingia humo ndani. Humo ndani
Yani sisemi stories za kufikirika, ruti ambayo watu tulienda nao mwezi wa pili walienda wakaona. Alafu huyo mtu yuko tu kijijini huko town, anakujaga mara moja moja. Ukimsemesha Kiswahili hata unajua huyu jamaa sidhani hata kama Manzese anapajua vizuri. Yuko chaka huko, mpole kabisa. Semi trailer inapiga nolinda ndani ya godown lake.
kwenye godown lake.
Alafu yuko huko.
Unajua haya mambo lazima tuyasikie vizuri sana. Kwa sababu pia tuna mambo ambayo yanatubenza. Kuna vitu ambavyo unaweza ukafikiri kwamba Tanzania havifanyiki.
Yeah.
Kuna vitu ambavyo unaweza ukafikiria pia Afrika hatufanyi, na wengine wanaweza katubenza, wanasema Waafrika wanapanua makanisa. Naona kwenye mitandao tunatukana, Waafrika wanapanua tu makanisa lakini hawajengi viwanda. Sasa kuna kanisa gani ambayo semitrela anaingia humo na kugeuza? Mniambie, mniagizie. Kanisa lipi ambalo leo semitrela anaweza ikaingia ndani ikageuza? Kwa maana nyingine kwamba Watanzania wanafanya kazi kubwa ya investment huko kwenye kilimo.
Yes.
Lakini pia kwa sababu mahali palipo na fedha na mahali palipo na riziki, riziki inafichwa.
Yes.
Ukiona mpaka huyu ndugu nimemuomba sana, nikamwambia Masanja mwanangu, nimekulea tangu nikiwa mchungaji wa Kariakoo, uje unisaidie watoto wangu.
Yes. Amen. Amen.
Dunia Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Amen.
Na tunachokihitaji ni maarifa. Na tumechoka na bla bla.
Yes.
Ningekuletea mstaafu hapa ungesema, mchungaji na katukote wapi huyu babu? Sikeshamaliza maisha amestaafu. Lakini huyu ni kijana, a very young boy. Kijana mwenzenu na ni kijana wa Kiafrika, kijana wa Kitanzania anayeweza kufanya kilimo kwa umri huu. Hivi wewe umeshindwa nini na unafanya kitu gani? Ni nini hasa kinachokuzuia kuanza hata kufikiri au kuwaza? Lakini pia mwanangu Emmanuel,
Naam.
ulianzia kulima, ukauzia shamba, ukaleta mjini, ukafungasha. Hata mimi ulishaniletea mchele hapa, nilinunuliwa kutoka Marekani.
Ndio baba. Ndio.
Dada mmoja alitoa sadaka kutoka Marekani akaniletea mchele hapa, ukaniletea hapa kanisani.
Ndio. Ndio.
Na ni mchele mzuri, na nimeona mpaka na kupaki umepaki kabisa.
Ndio. Kabisa.
Na umeandika na trademark yako unayo kabisa.
Masanja Rice.
Inaitwa nini?
Masanja Rice. Kabisa.
Inaitwa Masanja Rice.
Nikiupika Masanja wali nyama.
Ukiupika
Yeah. Kabisa.
Masanja wali nyama. Mungu akubariki sana.
Amina baba.
Lakini pia nikasikia kwamba unapaki. Mimi nasikia watu wanasema, ila wewe tuhakikishie tu. Nikasikia unaweza kupaki, lakini pia pamoja na soko la kuuzia shambani, la kuja hapa kwa mchungaji Kimaro ukaniletea mfuko mmoja, lakini kwenye wali pia unapika. Nikasikia pia unapelekea Waarabu. Hebu niambie, nimesikia una soko huko Saudi Arabia, Falme za Kiarabu, huko Arabuni. Kwanza kuko kukoje na ilikuwa kuwaje mpaka ukapasua anga ukatoka kuuza mchele kwa Mama Joni, Kiboriloni, Kariakoo, Manzese, mpaka ukavuka ukaenda huko soko la nje? Ilikuwa kuwaje kwa umri huu? Yaani hicho ndicho ambacho nataka kusikia.
Okay, na natamani tena niseme na nianzie kutoka kwenye lile swali la kwanza ambalo kuna mtu alikuwa anauliza humo kwamba vile ambavyo kuna makampuni yanafanya ushirika na watu juu ya habari ya kilimo, na nafikiri kama mmefuatilia kwenye vyombo vya habari, Kuna wakati kadhaa hapa nyuma kumepita na kesi kubwa sana juu ya watu ambao au baadhi ya makampuni ambayo yalishirikisha watu kwamba tupeni hela alafu sisi tunaenda kulima then tutagawana. Mimi natamani niwaambie hivi ndugu zangu, muelewe, acheni vi shortcut shortcut. Yaani we ukae umpe hela mtu eti lima la tukutane mwisho wa msimu sijui kipi. Wewe unashindwa nini kulima? Yaani kama huyo mtu anakupenda sana, kwa nini asikupe shamba? Kwa nini asikupeleke shambani kwamba bwana tunasaidiana kulima, hiyo hela unayoleta tunalima eka zetu hizi. Kwa hiyo na wewe uwage unakuja kufuatilia. Sisemi kama wote hawafanyi vizuri, mimi sitaki kuamini kwa hivyo, kwa sababu hiyo njia sitaki kumshawishi sana mtu aende hiyo njia ili siku nyingine akipata hasara aseme nilikusikiliza siku ile alafu natusikilizia kutokea kanisani. So hapa tunachojaribu kusema, ukijisikia kufanya uwekezaji kwenye kilimo, fanya uwekezaji ambao unakuhusu wewe, kwa sababu mashamba yapo. Yaani mashamba yapo ya kutosha, ni kiasi cha wewe kuinuka, nenda shambani. Unataka kushirikiana, shirikiana na hilo li kampuni. Kwa mfano nimewambia kuna hiyo inaitwa Kapunga Rice Project, iko pale. Ni shamba la serikali la wamempa mwekezaji. Kuna Mbalali Rice Farm, Rice Project sijui iko pale, ni ya serikali, wamempa mwekezaji. Wao wanakupa share kutoka kwenye shamba ambalo sio wao wanafanya, ni wewe unafanya ukiwashirikisha wao. Kwa hiyo unaona tofauti ilivyo. Ukinipa mi hela ili mi nikalime, alafu mwisho wa msimu tugawane, kuna tofauti na mimi nikiweka hela yangu kwako, wewe usimamie shamba. Kwa hiyo hiyo ndiyo njia rahisi ya wewe kufanya share na hao wawekezaji, wao wa participate kwenye shamba ambalo wewe unalisimamia, kwa sababu wewe ndio utakaotunza huo mpunga, wewe ndio wakati wa kuvuna huko pale unaona tani ulizopata, so tani mnazogawana na mwekezaji unaziona na unazijua, kuliko hiyo style ambayo ndugu yetu alikuwa anauliza hapo. Swali hili lingine ambalo baba umeniuliza, kama ambavyo unajua wakati wote unapofanya biashara unatafuta faida. Kwa hiyo kitendo cha kuwa nauzia kijijini peke yake kilikuwa kinanipa faida, lakini nilipoona kuna watu wanachukua kijijini wanaleta town, nikasema nijaribishe. Nilivyojaribisha, mimi siuzagi tena mpunga kijijini. So wakati nilikuja hapa nikawa nakuja na mchele hapa na upeleka Tandale, kuna soko la mchele pale ambalo kama ambavyo pastor alikuwa anaongea pale, kuna madalali wako pale, ukifika tu wanakupokea, wako na madaftari, unashusha kama gunia zako 50, alafu hebu angalia wakulima wote wanaoletaga mchele pale, wakifika kwanza jamaa anakuchukulia hoteli, dalali. Bosi anakuchukulia hoteli. Unataka kukaa da utarudi wakati mimi nafanya biashara, mimi nataka kukaa nishangae, unachukuliwa hoteli. Utatamani chakula kiwe kinaletwa hotelini au utakuwa unajilia wewe mwenyewe? Wewe una akili ya kuwaza kama hii itanihusu mwishoni. Mimi wakiwa wanaletea hapa hapa ni sawa sawa. Kuna ndugu zetu kibao wa kijijini walirudi wanalia kwa hiyo biashara, kwa sababu dalali hawezi kufanya biashara ambayo hapati faida. Anakuchukulia hoteli, anaweka na cha juu, alafu anakuletea chakula. Wewe fikiria unataka kukaa da eti siku 20 unasubiria mchele uuzwe. Ndani ya siku 20 unakula asubuhi, mchana na jioni. Ukija wakati umeshauzwa mchele, wanavyokuletea kalkuleta unasema umelogwa. Oh, kuna mtu atakuwa ananiwazia mabaya kijijini na nini nini. Kumbe ndio wanaume wanaokaa pale wanafanya hizo biashara. Kwa hiyo mimi nilivyogundua hayo, nikileta mchele da, kwanza kabisa mimi sina duka la sehemu ambalo ukisema ukija utaliona duka langu pale la Masanja Rice. Mimi mchele nauza kwa oda. Tena nauza kupitia Instagram. Hapa wanangu wote simpo Insta. Mpo kwenye ma Facebook. Wengine huko ndio mnatafutia mabinti kwenye mtandao wa kijamii. Yaani ukienda kwenye DM za watu zimejaa message za unawasalimia salimia watu. Sasa humo unaweza kufanya biashara. Mimi Instagram yangu ina followers milioni 5 na laki ngapi sijui huko. Nikiposti grade 1 ya mchele, niwaambie umeshuka mchele grade 1 now. Oda ninazozipokea hapo ni za tani za kutosha. Kwa hiyo unaweza kufanya biashara hiyo kupitia tu hiyo mitandao ya kijamii ambayo watu wengi au vijana wengi wanaitumia mitandao ya kijamii ndivyo sivyo. Wengi hata nyinyi mnajua, hapa ni church, hatuwezi kusema sana, lakini hata nyinyi mnajua. Kama kuna kazi kubwa sana inayofanyika kwenye mitandao ya kijamii kwa vijana, wala sio biashara. Wanafikiri sio eneo la kufanyia biashara, lakini mimi leo nataka nikusimulie kwamba mara zote hivyo ambavyo unaona hata baba anasema kuna mchele nilileta hapa ulinunuliwa na mtu kutoka Marekani, ni kupitia Instagram. Kwa hiyo nikiuleta hapa nitauweka store, Kutoka store tunafanya packaging kutokea hapo, then tunauposti, wanatupa order, tunapakia, tunapeleka huo mchele kwa watu, biashara inaishia hapo. Lakini nikakutana na mteja mmoja anakuja kununua mchele. Kila nikileta mchele anasema umeleta, niambie siku unaleta. Haya. Nikileta unaleta 40 feet container, mtu analitaka lote. Namuuliza wewe unalitaka lote, kwani wewe unalipeleka wapi? Kwa sababu si ndio tumeleta da. Wewe unachukua da 40 feet unaipeleka wapi? Si unaelewa password? Mtu hawezi kutoa password. Unajua sisi tukichukua hizi tunajaribu kusambaza kwa watoto wenye uhitaji wa vyakula. Hasa ukimwangalia sura ya huyu anayesambaza watoto yatima wenye uhitaji, unaangalia hii ni kweli huyu anatoa kwa watoto yatima huyu. Siku nyingine nikasema acha nijipe tu kikazi cha ziada. Unaona? Nikamwambia huyo ndugu yangu, nikasema bana, siku fulani naleta mchele. Akasema hamna shida kwa sababu anaujua mchele wangu. Mimi actually da naletaga grade 1 2. Yaani mimi siletagi grade 1 2 3, yani nilete wa 2500, wa 1000, wa 500, wa 100, grade 1 peke yake ndio naletaga da. Kwa sababu sitaki kubageni bageni. Unaona? Sasa jamaa alivyokuja amechukua, nikamwambia dogo nige boda boda yako. Nikavaa helmet, nikakaa nyuma ya container. Yaani nilifuate nione safari yake inaenda hadi wapi, ili ni container ili nijifunze kitu. Haya, jamaa amechukua. Hivi kumfuatilia mtu kama hujamuomba ni dhambi jamani, mliokoka ni dhambi. Basi hiyo ndio nilifanya. Haleluya. Basi nikamfuatilia jamaa. Grrrr, ametoka ile container walipomaliza hapo, limeondoshwa ile container, grrrr, likaenda sehemu fulani, hii njia ukiwa unaenda Tabata, hii kama Lelini, Tabata Lelini kule. Kufika kule likaingizwa kwenye kama godown fulani hapo ndani. Sasa hapo ndani huwezi kupita. Sasa nikawauliza wale jamaa, nikasema hawa jamaa hapa wanauzaga mchele. Akasema hamna, hawa hawauzi mchele, hapa wanasafirisha. Wanasafirisha hiyo, wanasafirisha kwenda wapi? Hawa wanasafirisha kwenda manchi ya nje na nini nini na nini nini. Unajua kila ofisi bwana haikosagi Mungu kumwekaga mtu mmoja ambaye unajua kuna wale watu ambao friji aligandishi kila ofisi. Au hamjawahi kutana nao? Yaani yeye ukimuuliza swali moja anajibu maswali milioni 8. Alafu sasa unajua tena amemuona Masanja, kwa hiyo hawezi kuwa hata anashaka naye. Kwa hiyo wakati nimekaa hapo nikaona kamlango kadogo kwa hiyo ndani, huyo kijana anatoka. Kwa hiyo nikamwona huyu ameenda kwa sehemu hivi, kulikuwa kama kuna mama ntilie hivi. Basi nikamuungia pale, nikasema bro, tunaweza tukaongea? Akasema yeye tunaweza kuongea. Nikasema tuongee basi kwa pembeni kidogo, tukaongea pembeni. Namuuliza, bro, nimeona unatoka hapo unafanya kazi. Akasema mimi nafanya kazi hapo miaka kibao. Anasema very good. Sasa hapo mnafanya kazi gani? Hapa ndio ukijua hawa wanasafirisha mizigo kwenda nchi za nje. Yaani hapa mchele, hapa sijui unasikia mambo ya maharage, ananitajia mabidhaa kadha wa kadha. Jamaa wanasafirisha kwenda nchi kibao. Nchi kibao. Kwanza ukimkuta kuna jamaa mmoja yuko humo ndani, hata alikuwa hapo sijamjua. Kwanza ukionana na Meshaki, Meshaki ndio master mwenyewe anayejua. Nikasema Meshaki hayuko. Meshaki atakuwa hawezi kutoka hapa kwa sababu kuna mizigo inakuja. Leo wanapokea, kuna mizigo mingine inakuja, hawezi kutoka Meshaki. Nikupe namba yake kabla hata sijaomba, nikasema nitashukuru. Akanipa namba huyo jamaa anaitwa Meshaki. So aliponipa namba ya Meshaki, unaelewa pia Biblia inataka wakati mwingine tutumie akili. Huwezi kumuuliza mtu Meshaki eti mnapelekaga mizigo nchi za nje, ni atakupa hiyo connection? Hawezi kukupa hiyo connection. Kwa hiyo wakati naongea na Meshaki nikaongea naye kwenye engo ya mimi pia kutaka kumpatia yeye mchele huyo Meshaki badala ya huyo mtu anakujaga kuchukua kwangu. Meshaki akakubali. Akaniuliza,
Chapa makofi kwa ajili ya Masanja hapo.
Unaona? Kwa hiyo tunapotaka kwenda kufanya biashara pia lazima pia uwe na mbinu. Hii mambo ya kwendaga kichwa kichwa hii ndio unarudi kuombewa, unajua. Sababu saa sijui Roho Mtakatifu alinisemesha hapo, acha kusikilizia Roho Mtakatifu. Wewe it comes kwenye biashara akili. Naelewa? Mungu ashakupa akili, tumia akili kufanya biashara. Haleluya. Very good. Now nikajuana na Meshak. Meshak tulianza kuongea biashara hiyo ya kuuziana, na kweli kumbe huyo jamaa alikuwa ananunua kwangu, pia alikuwa anawauzia hao watu. Can you imagine? Mimi nimeleta daa niuze, kuna mtu ananunua kwangu. Mimi najua labda yeye ndio ana dili fulani la kupelekea watoto yatima, kumbe naye watoto yatima ni kwa hao jamaa anawauzia, afu hao jamaa pia wanauza. Hebu angalia hicho kimlolongo kilivyo. Sasa hii kufungue tu kukuonyesha kwamba iko biashara kubwa sana kwenye kilimo. Na mkisikiliza hata hotuba ya Mheshimiwa Bashe kwenye kilimo mnaweza mkaona, lakini pia kuna project nyingi. Hivi tunavyozungumza kuna vijana wamechukuliwa karibu kila mikoa, Wameenda kupewa maeneo. Sijui kama hata hilo mnajua. Sasa hivi hao vijana wanajiandaa kupewa mamtaji kwa ajili ya mambo ya kilimo, kwa sababu wameona hiyo fursa ambayo watu wengi hawajaijua. Kwa hiyo inabidi wawachukue vijana, wawaweke sehemu, wawape mitaji, wafanye, kwa sababu wana uhakika wa kipato kutoka hapo. Kwa hiyo ni jambo zuri la kuhakikisha mnafanya. So kumaliza hii story, kutokea kwa Meshak ndio nikaja nikajua kwamba Meshak pia wanachukua huo mchele unasafirishwa kwenda nje ya nchi. Sasa mimi bado katika kitu sijafanikiwa, sijapata bado mteja mwenyewe wa nje kabisa huko. Niwaambie ni ukweli. Na hicho ndio kitu ambacho naking'ang'ana nacho hapa saizi. Isipo ninachofanya, ninaowauzia ndio wanapeleka nchi za nje. Yaani hadi sasa hivi bado password sijaipata, kwa sababu tunasikika nchi nyingi. Sasa hivi tuko live nchi nyingi. Jamani, aliyoko nchi za nje anajua panapouziwa.
Hasa Dubai. Hapa tuna watu 700 online na tuna mataifa 152, na hapa tunataka zaidi sana wale watu walioko Dubai.
Yes. Hallelujah.
Nina watu wengi Dubai, nina watu wako Saudi Arabia, Abu Dhabi, na hawa ni Watanzania wenzetu, lakini watu wengine kutoka East Africa.
Yes. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Yes.
Nachoweza kuzungumza kama mchungaji hapa ni kwamba wasikae pale kama kutumikia watu.
Ehe.
Nyumbani kuna utajiri mkubwa.
Hallelujah.
Kwanza watusaidie hizo password, watusaidie kwa hayo masoko.
Yes.
Kuna watu wako wengi pale, wako Dubai, na hasa pale Dubai wako wengi.
Mm-hmm. Yes.
Na kule watu wanaoishi huo ukanda wa jangwa la Saudi, huko Saudia, hizo nchi za Kiarabu, ni watu ambao kule hakustawi kitu.
Amen.
Kila kitu kinatolewa huku. Lakini kwa Tanzania, kwa dunia nzima, narudia tena kusema, nimesafiri mataifa mbalimbali duniani.
Mm.
Moja ya taifa linalosifika sana ni Israeli, pengine Israeli, nimeenda Israeli, lakini pia pengine Marekani.
Mm. Yes.
Na hiyo Israeli iliyoimbiwa mpaka kwenye Biblia kwamba kuna asali na maziwa, lakini hakuna chakula kitamu au hakuna taifa lolote, ardhi yoyote duniani yenye chakula kitamu kama Tanzania.
Mm. Yes. Mm. Amna.
Hakuna, hakuna kabisa.
Amna.
Ukienda unakula mchele, unajiuliza unakula chaki, unatafuna chokaa au unakula wali, yani huwezi kuelewa unachokula. Ukikutana na kuku ni kama unatafuna magodoro. Huko Marekani na jina la Marekani na state zake zote, hakuna chakula kizuri kama chakula, ladha ya chakula duniani. Sio labda unazungumzia Afrika, unazungumzia dunia nzima, ladha ya chakula ni kwenye ardhi ya Tanzania. Hicho ni kitu ambacho Mungu ametupa bure, na tungempigia Bwana makofi mengi kabisa ya shangwe. Na mimi kukuita hapa mwanangu ni pamoja na kuhakikisha kwamba ninakuuza duniani. Yaani hauko tu hapa kama fellowship ya kawaida, lakini ni kukutanisha na ulimwengu.
Hallelujah. Kwa kweli.
Na hapa watu wana comment wengi kutoka mataifa mbalimbali duniani.
Yes. Amen.
Na kwa sababu hiki kilimo tunachozungumza, Saudi Arabia, huko nchi za Kiarabu na nchi kadhaa za kaskazini mwa Afrika kwenye jangwa la Sahara, huko jangwani, Mungu amewapa mafuta. Lakini sisi Tanzania, unajua katika namna Mungu alivyoiumba hii dunia, kila mahali, kila nchi ina kitu chake na kila jiografia ya dunia ina kitu chake. Lakini Tanzania ni agriculture, kilimo.
Amen.
Kilimo.
Mm.
Mungu ametupa ardhi nzuri yenye kutoa chakula kizuri kuliko mahali pengine pote duniani. Yaani mimi nazungumza na dunia.
Mm.
Hapa kuna watu wa Marekani hapa wana comment.
Wow.
Hawawezi kuwa na mchele mzuri kama wa hapa kwetu.
Amen.
Hata tembele la hapa nyumbani, hata dagaa ya hapa nyumbani kwetu. Yaani hata kitunguu, hata unazungumzia bamia ya Tanzania, unazungumza kitu kingine.
Amen.
Ukienda Kenya unakuta kwenye mahoteli wameandika tunapika mchele wa Tanzania.
Tanzania.
Ya lazima uandike pale tunapika wali lakini mchele kutoka Tanzania, Uganda na nchi nyingine.
Tanzania.
Tuna hii sijui East Africa Community, lakini kitu ambacho tunaweza tukakifanya chenye mchango kwenye hii East Africa Community ni chakula, kilimo.
Amen. Yes.
Kwa hiyo mimi ninakupongeza, lakini nachotaka kusema ili tumalize tuende kwa watu wengine. Wewe kwa tutamaliza actually tunaahirisha. Lakini kwa nini tumekaa kwako? Ni kwa sababu ni jambo la wakati.
Amen.
Jambo la wakati.
Amen.
Tumesomesha watu, university zinatoa watu wana graduate kila siku, almost hao maprofesa wa university wanajua wana graduate zaidi ya watu 10,000 kila mwaka, na hakuna ajira duniani.
Amen. Yes.
Lakini pia tumetoka kwenye COVID-19, ajira zote zimefreeze na nyingine zimekufa, na watu wako hapa, vijana wanataka kuoa, wanataka kuolewa hawa, wana maisha hawa.
Yes. Kabisa.
Siwezi kukaa hapa tu kama mchungaji wa kusubiri walete sadaka. From where?
Yes.
Wanapata wapi sadaka hawa ambao wana hela za MB na wengine hela za MB hawana mpaka wakajiunga kwenye kifurushi cha chuo kikuu? Unaona? Kwa hiyo kuongoza au kujaribu kufikiri kuishi na watu ambao wana uwezo wa kufanya mambo makubwa, kwanza wana elimu, wanaweza kutumia mitandao, wanaweza wakaufikia ulimwengu, wanaweza kufanya mapinduzi makubwa sana ya kilimo.
Yes. Amen.
Sasa hata sitataka kukuuliza kwamba kwa mwaka mmoja katika ekari 200 unapata how much. It is a lot of money, hata kabla sijazungumza hapa ni hela nyingi sana.
Amen. Amen.
Lakini mimi nataka kuzungumza kwako mwanangu, na ambacho ningeweza nikaongea na vijana wengi wa Kitanzania.
Amen.
Ninakuombea.
Amen.
Ninakuombea na nakutia moyo.
Amen.
Endelea kutafuta password na nyingine utazipata hapa kabisa.
Amen. Yes.
Wako watu wengi duniani.
Amen.
Baada ya muda mfupi utakuwa na maelfu ya watu ambao watakuwa wametufu.
Hallelujah.
Lakini pia nitakurushia linki hii hata kwenye nani zako ili uweze kuwafikia hawa watu wote duniani.
Amen. Yes.
Lakini ninachoweza kuzungumza, nasema tunajaribu kulima, lakini pia tunataka kuifikia dunia kwa kilimo chetu.
Asante sana.
Na tunataka kufanya kilimo ambacho pia ni cha kiutalii.
Amen.
Yaani tunalima lakini pia tunaufikia ulimwengu. Sio ile kulima alafu unajiuliza hivi nauzaje?
Yes.
Mpaka sasa mchele haujawahi kukudodea, haujawahi kutosha. Haujawahi kutosha mpaka sasa.
Haiwezekani.
Lakini kuna mtu ambaye ni mvivu, hujaamka chumbani, hujaamua kutoka kwenda kulima, unaanza kusema kwanza mchele wenyewe umejaa kila mahali. Wapi umejaa? Wapi umejaa? Eti Masanja, hebu niambie mchele umejaa wapi kila mahali?
Amna, ni uhitaji mkubwa, na kama ambavyo Pastor unasema wanafunzi mko hapa, wako wana vyuo wanatuangalia, wamemaliza vyuo.
Demand ni kubwa na supply ni ndogo.
Shida ni kuswitch tu maisha. Haujasomea kilimo sawa, basi nenda katafute hela. Sasa ulichosomea mbona hakikupi hela? Twende shambani. Yaani ni kuswitch tu vitu. Unang'ang'ana tu kutafuta mwanawane hicho ulichosomea, kama hakikupi hela, si twende basi ukapata hela wakati unasubiri kufanya hicho ulichosomea. Lakini wakati mwingine unaweza kufanya ulichosomea, fanya na kilimo, kwani vinagombana?
Ndio. Yeah.
Kuna ubaya gani ukiendelea kufanya hicho ulichosomea? Leo mimi nikwambie baba, kuna wanasheria wako kule shambani tunalima nao, wanasheria wako kule tunalima nao.
Oh yes. Yeah.
Sijui kuna viongozi kutoka kwenye idara mbalimbali wako kule wanalima, mahakimu wako kule wanalima. Yaani kuna ploti unapita kabisa, ploti hii ni ya hakimu. Na kwa nini tunazijuaga? Tunazijuaga kwa sababu hao watu ni watu ambao wana influence. Kwa hiyo akija kule kijijini lazima tumjue. Mtu mgeni akija pale tunamjua huyu nani, jamani mimi ni hakimu, ni kwamba jamani hili ni ploti la hakimu. Sijui. Kwa hiyo nyinyi mnaotusikiliza hapa wasomi, shida yenu ni mmesoma alafu mnataka kuvimba wakati hamna hela. Haiwasaidii.
Yeah, kabisa.
Nawaambia tena, haitawasaidia.
Kabisa. Labda hapo niwasaidie tu.
Yes.
Kufaulu shule na ukafeli maisha haina maana. Ni bora ufeli shule lakini ufaulu maisha. Sasa kile ambacho ameongea hapa ndugu yetu Emmanuel ni kukusaidia ufaulu kwenye maisha. Maisha sio njia moja peke yake. Yaani sio lazima kwamba wewe peke yako unafikiri ni mpaka unahangaika tu na vyeti peke yake mpaka upate ajira ya kile kitu ambacho umekisomea. Lakini pia elimu imekusaidia sana kukukutanisha, kuweza kufikia ulimwengu, kukufanyia connection. Kwa hiyo mimi ninaamini usiku huu wa leo uweze kubadilisha maisha yenu. Kuna mashamba alikuwa anayataja hapa. Mimi ni mdau ambaye ninafuatilia kwa sehemu kubwa kuona mambo yanayojiri kwenye nchi yetu. Na Mama Samia amejitahidi sana, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5, Dr. Samia Suluhu Hassan amejitahidi sana kuhamasisha vijana kujoin kwenye kilimo. Na ameweka hayo mashamba, mengine yako Tabora, mengine yako huko Mbeya na mengine mikoa mbalimbali. Na program ni kubwa, na akamweka pia waziri Mheshimiwa Bashe kijana. Na hamasa iliyopo ni kwamba lazima tuambie hawa vijana wa Kitanzania wanaopenda kulima, yani hilo ndio jambo kubwa, na kujua hizo fursa. Ukienda kwenye Wizara ya Kilimo, ukiingia kwenye website zao, utapata nafasi ya kuelewa project mbalimbali. Kuna mabilioni yametolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vijana wengi wanahitajika. Lakini ukiwa tu hapa mimi naomba tu dada yangu mpendwa na mwanangu binti unayenisikiliza, usisafishe na kusugua kucha.
Amua kusafisha na kusugua tabia yako. Badilisha tabia. Usibadilishe mtindo wa nywele kila mara saluni. Badilisha pia hali yako ya kiuchumi, hali yako ya kifedha na hali yako ya kufikiria. Masanja, tutarudi tena kwako. Wapo watu wengi wanauliza mahali mbalimbali, wanauliza maswali mengi, tutaorodhesha, lakini nikukaribishe sasa. Hapa tulikaa sana, hatutakaa sana mahali pengine hivi, lakini tulikaa kwa sababu Biblia na kauli mbiu ya kiuchumi inasema kilimo ni uti wa mgongo wa taifa. Yaani Tanzania tuna kauli inasema kilimo ni uti wa mgongo. Lakini pia katika Biblia teknolojia ya kwanza, kazi ya kwanza ambayo mwanadamu alipewa kuifanya, kitu cha kwanza, teknolojia ya kwanza, ajira ya kwanza, kitu cha kwanza cha mwanadamu kufanya ni kilimo. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu akamuumba huyo mtu akamweka shambani. Karibu.
Ongeza makofi kwa ajili ya Emmanuel.